Mihanyeni msolo wenyu, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Dodoma kipekee kabisa tumefurahi sana, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa dhati kabisa amenituma nifikishe salamu hizi na uzuri wake kwako. Alitamani kabisa awepo kwenye uzinduzi wa jengo hili la ofisi ya takwimu, lakini pia kwenye uzinduzi wa mradi ambao utafiti ambao umeufanywa na taasisi hii ambao ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mkoa wa Dodoma tulipata bahati, inawezekana kwa sababu ndio jiji jipya na hasa wilaya niliyotoka, wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino ndio zilitumika kama pilot study kwa ajili ya maandalizi ya sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwa takwimu hizi tu ambazo za awali ambazo taasisi hii imefanya katika wilaya zetu zimetusaidia sana, na wametoa ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya vijiji, lakini pia mpaka kwa viongozi wa wilaya. Umeona Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaangalia uzinduzi wa jengo hili, tumeona jinsi ambavyo wameweza kututengenezea data ambazo sisi viongozi wa wilaya sasa zinatusaidia kuendelea kupanga namna gani tuweze kugawa resources zetu ndani ya halmashauri zetu. Imetusaidia sana kutushauri na kutuongoza kwamba sasa ni wapi tuweke kituo cha afya, wapi tukaweke shule, lakini pia wapi tukachimbe bwawa kwa ajili ya kunywesha mifugo. Hii imetusaidia sana kwa sababu pia imetusaidia kufanya matumizi mazuri ya resources tulizonazo, na hata tukipata wadau basi tuwaelekeze wapi wakatusaidie. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati kabisa, mimi binafsi naipongeza sana taasisi hii kwa sababu hauwezi kupanga mipango ya kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya kama hauna takwimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi baada ya kuyasema haya, mimi kwa kweli naipongeza sana kwa sababu nilikwenda nao field na nimeona jinsi wanavyofanya kisasa. Wala hawazunguki na mikaratasi mingi wala maboksi ya karatasi. Na wamekuwa wakini update kila wanapokwenda kwenye kijiji kwambia hapa mnatakiwa mfanye hivi, hapa mnatakiwa mfanye hivi, na hata lile bwawa walokuonyesha lile wasema bwawa la Surungai liko wilaya ya Bahi. Ni kweli limekauka na tumeanza kufikiria kutengeneza matumizi mengine kwa sababu ya eneo lile lisiendelee kuwa bwawa, kwa sababu hakuna uwezekano tena kurejesha maji pale. Kwa tumeanza kufikiria eneo hile tulitengenezea matumizi mengine ili tuweze kuendelea kunufaika na eneo hilo. Tusingeweza kujua, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama isingekuwa wataalamu hawa wa takwimu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpigie makofi.